Mashirika ya kijamii sasa yanamtaka Inspekta Jenerali wa Polisi nchini Japhet Koome kujiuzulu kutokana na maafa ya vijana wa Gen Z yaliyoshuhudiwa nchini wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha. Mashirika hayo sasa yanaunga orodha ya wanaoshirikishwa kujiuzulu ama wanaoshirikisha kujiuzulu kwa Koome, ukiwemo mrengo wa Azimio la Umoja.
Wakizungumza katika hospitali ya Pandya mjini Mombasa wakati wa zoezi la upasuaji la Emmanuel Tata, mwanajenzi aliyefariki katika eneo la Mwembe Tayari baada ya kurushiwa vitoa machozi na polisi, mashirika ya kijamii kwa mara nyingine tena waliungana na kutoa wito kwa inspekta mkuu wa polisi Japhet Koome kuondoka kwenye uongozi wa idara ya polisi.
Koome is responsible for these deaths, na yeye pia tunamkujia na watu kama wafuata apelekwe Hague. Kama judiciary ya Kenya wamekataa kutengeneza inquest, mpaka leo watu wamekufa, hakuna inquest. Kama wameshindwa, we can lobby and then we take them to Hague, ICC. Hawa watu si watu wazuri, wafaa waende jela. Wanaua watu kiholela, wanatumia nguvu nyingi ili kuumiza vijana wa watu na watoto wa watu. Hatutakubali masuala kama hayo. Kwa hivyo Koome must resign na Koome must be held also responsible.
Matokeo ya ripoti ya upasuaji ya Emmanuel Tata yalionyesha kuwa Emmanuel alifariki kutokana na ukosefu wa hewa ya oxygen au kupumua kwa wingi hewa ya carbon dioxide. Wakiongozwa na afisa wa masuala ya dharura kutoka shirika la Muhuri Francis Auma, mashirika hayo yalieleza kughadhibishwa na maafisa wa polisi wanaotumia nguvu kupita kiasi kuwatawanya waandamanaji nchini, wakisisitiza kuwa Koome anafaa kufikishwa mahakamani na kubeba msalaba wake.
Ruto, your days are numbered. Watu wamechoka na wanakuita Zakayo. Jiulize kwa nini nchi nzima inakuita Zakayo, kumaanisha kuwa wewe sasa hauna touch anymore. Resign. Resign kama rais, uwe na amani na kumbuke kuna na kesho. Wanaweza kuja kuchukua na ukaenda Hague. Hatukutishi, lakini wananchi wamechoka na wewe na vijana wameonyesha wazi kuwa they're not for you.
Katika kaunti ya Mombasa, watu watatu wanadaiwa kupoteza maisha yao huku zaidi ya watu 50 kujeruhiwa kutokana na maandamano ya Gen Z. Mashirika hayo zaidi yanamtaka Rais Ruto kujali familia zilizopoteza wapendwa wao kwenye maandamano, huku akikashifu vikali matamshi ya rais wakati wa mahojiano yake na vyombo vya habari nchini kuhusiana na mauaji wakati wa maandamano.
Hata yule mtoto alipigwa risasi 8 akiuliza ikiwa yuko hai ama hayuko hai, ni swala ambalo linatuonesha ya kwamba he is misinformed. Na kwetu tu ni kuomba president sahi, this is a very sensitive time. Sisi tuko katika hali ya maombolezaji kama mashirika kutetea haki za kibinadamu. Tunaomba tu ya kwamba matamshi yoyote yanayozungumzwa na kiongozi yoyote yawe ni matamshi ambayo yataleta uwiano.
Haya yanajiri wakati ambapo vijana wa Gen Z hii leo katika maeneo mbalimbali nchini walijitokeza mjini na kusema kuwa hata licha ya rais kukubali mazungumzo nao, maandamano yatazidi kushuhudiwa nchini hadi pale ambapo serikali ya Kenya Kwanza itashughulikia masuala ya ufisadi, uongozi mbaya na kutotimiza ahadi walizowapa Wakenya wakati wa uchaguzi wa mwaka wa 2022. Theo Macharia, Runinga ya KU.